Karibu Tuzo Online.
Pacome Zouzoua mchezaji bora kwenye hatua makundi. Kwako wewe unaweza kusema nini hapa?
Ni ule ule ubora ambao tumetoka kuuzungumzia, ambapo nimetoka kuwamwagia maua hapa klabu zetu, si ndio? Kwamba klabu zetu zinasajili wachezaji bora sana saizi. Tanzania tena sio jalala la wachezaji wa kigeni. Ukiona mchezaji wa kigeni amekuja Tanzania ujue ana ubora kweli. Na hiyo inatokana na ubora wa wachezaji wetu wa ndani. Kuna namna timu, kocha anaangalia wachezaji wa ndani, anasema nafasi hii tu ndio ambayo nahitaji mtu kutoka nje. Nafasi hii na hii na hii nahitaji kutoka nje. Hawa nawahitaji kutoka ndani. Ule upinzani ambao unapatikana umezaliwa kwa miaka hivi karibuni. Ubora wa wachezaji wetu wa ndani na ubora wa wachezaji ambao wanakuja ndani, wanakutokea nje, unatengeneza timu bora. Sasa ndio maana sasa hatushtuki. Hiyo ni habari kubwa sana ujue kwamba hatua makundi imepita. Hatua makundi imepita, eti mchezaji bora anatokea Tanzania, anatoka kwenye klabu ya Yanga. Ni habari kubwa sana hapa barani Afrika. Lakini inawezekana sisi tunaichukulia kwa udogo kwa sababu tayari tumeshaanza kutoka kule chini ambako tulikuwa tunaishi kama wanyonge.
Ukiangalia kwenye renki za wafungaji wa muda wote wa mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, Samatta yupo, lakini Chama yupo pia akiwa na goli 21. Chama huyu tunaye. Nini yako unazungumza kama mkuu wa usemaji kutoka bodi ya ligi?
Ubora wana mchezaji bwana, ndugu yangu, hauzungumzi kwenye mic. Ubora wa mchezaji unazungumzwa kwenye majani pale. Na azungumzi mtu mwingine yote, anazungumza mchezaji mwenyewe pale pale akifika kwenye majani. Umetoa mifano, umeeleza, na ni kama vile umemaliza hata kitu ambacho mimi nilipaswa kukisema. Ni mchezaji bora kama nilivyotoka kumzungumzia Pacome hapa. Ametoa hiyo tuzo. Ni tuzo, mimi kwangu mimi naita tuzo. Yaani mchezaji bora wa hatua ya makundi kwangu mimi hiyo ni tuzo kubwa. Saizi unamzungumzia Chama ambaye achana na hii story ya juzi kwenye mchezo huu ambao Simba wamefuzu kwenda hatua ya robo finali. Katika historia tu ya mafanikio ya Simba kwa miaka hii ya karibuni kwenda robo finali mara nyingi, amekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni mchezaji bora, na tuna sisi sasa kama bodi ya ligi tunatamani kuona klabu zetu zinakuwa na wachezaji wa aina hiyo wengi zaidi kwenye vikosi kutoka ndani na nje ya nchi. Ushindani ndani ya nchi umeongezeka kwa maana ubora wa ligi umeongezeka. Kuna siku tuliwahi kufanya mahojiano, ukaniambia bwana ligi bwana imeshuka, ubora wa ligi umeshuka. Nikakwambia hapana, ubora wa ligi haujashuka. Kuna wenzetu wamefanya jambo fulani labda kwa ubora zaidi yetu sisi, lakini sisi ligi yetu imeendelea kupanda ubora, na haya ndio matokeo ya kile ambacho nilikueleza ile siku. Ligi yetu sisi imeendelea kupanda ubora, na ndio maana sasa hivi mataifa makubwa giants wale wamekaa pembeni na mwakilishi mmoja mmoja, alafu sisi Tanzania tuna wawakilishi wawili kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kikubwa kilichotokea kwenye klabu zetu ni jitihada. Huu ushindani ambao umezaliwa ndani ya ligi umezifanya klabu hizi kuongeza nguvu kwenye kutengeneza vikosi vyao. Wameongeza nguvu kubwa sana kwenye usajili kwa maana kutafuta wachezaji bora, lakini wameongeza nguvu kubwa sana kwenye kutafuta wataalamu, kwa maana hapa nazungumzia makocha na wataalamu wengine wa kwenye benchi, mabenchi ya ufundi. Ukiangalia mabenchi ya ufundi ya klabu zetu saizi ni mabenchi yenye thamani kubwa sana. Si tu Yanga na Simba, klabu zote za ligi kuu ukipita unaona kwenye mabenchi kuna watu bora, makocha wazuri wa ndani na wa nje. Sasa hiyo ni hatua kubwa kwenye maendeleo, na matokeo chanya ya hicho kitu ndio haya tunayaona. Kwa hiyo tukiri kwamba ubora wa hizi klabu zetu umeongezeka, lakini kwa sababu tunazungumzia kufikia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, tuseme ubora wa Yanga na Simba umeongezeka maradufu. Na sasa hivi tunaogopwa. Si ilivyokuwa zamani kwamba klabu zetu zikienda kucheza na timu kutoka magharibi huko, basi tunajua akirudi amefungwa mabao matatu ndio tunamuona amejitahidi, kwamba tofauti na hapo ni mabao matano. Siku hizi Yanga anakwenda Uarabuni, anakwenda Misri, anakwenda Algeria, anakwenda Morocco, anarudi na matokeo. Simba anakwenda Morocco, anakwenda wapi, anarudi na matokeo bila shaka yoyote. Hayo ni maendeleo na ukuaji wa mpira wetu. Kwa hiyo ni jibu tu maswali yako mawili kwa kifupi kwamba sisi bodi ya ligi kama chombo cha klabu hizi tumefurahi sana, tumefurahia sana taarifa hizi. Ni taarifa za kipekee, taarifa nzuri, lakini pia tunazipongeza klabu zetu kwa namna ambavyo zimepambana kufikia mafanikio haya, na Kwa kifupi, kilichosababisha hiki ni ushirikiano wa wadau wote wakiwemo klabu zenyewe kwa hicho ambacho nimekieleza, namna ambavyo wamejenga vikosi vyao, lakini bodi ya ligi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitahidi kuhakikisha klabu hizi zinashiriki ligi ndani, lakini pia zinapata nafasi nzuri ya kushiriki michuano hiyo ya ligi ya mabingwa. Lakini mwisho wa yote niseme tu kwamba hakuna namna unaweza ukaacha kuzungumzia uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia, kwamba mimi sitaki kusema ni bahati, strategies tu, mipango, utekelezaji wa yale malengo ambayo walijiwekea kama shirikisho, si ndio, yanakwenda kuzaa haya mafanikio ambayo tunayaona. Ni mafanikio ambayo sasa Watanzania wameanza kuyazoea, wanayachukulia poa, lakini mpaka wanaanza kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini kabla ya hapo ilikuwa klabu kushiriki hatua ya makundi tu ya ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa ni story. Yaani inakuwaje klabu kushiriki hatua ya makundi? Tulikuwa tunaishia huko awali, lakini tumekwenda makundi sasa imekuwa sio story. Sasa story ni robo finali. Robo finali yenyewe ukizungumza na wenyewe wanakuambia robo finali is not a big deal. Tunataka kwenda nusu finali. Hayo ni maendeleo ambayo yamepatikana ndani ya kipindi hiki cha uongozi wake. Lakini uongozi wa Rais Karia kwenye TFF, kwa nini wanaongoza kwa burudani zote, kwa amani na kwa maendeleo haya tunayoyaona? Ni kwa sababu hali ya nchi na yenyewe imetulia. Kwa hiyo pia tunaweza kuizungumzia sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba serikali yetu imeendelea kuwa karibu na tasnia hii ya mpira wa miguu. Sisi tunawashukuru sana, tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mtu wa boli, yani naweza nikasema hivyo, yani amekuwa mtu wa boli mpaka wale ambao mwanzoni tulikuwa hatufikirii kwamba inaweza ikafikia hatua hii. Yani sasa hivi hakuna mafanikio yote yale ya mpira wa miguu yanajadiliwa pasipo kuona jina lake ama uwepo wake. Tulikuwa tunaangalia mechi za mwisho za hatua ya makundi hapa. Tumeangalia mechi ya mwisho ya hapa nyumbani ya Young Africans kabla hawajasafiri. Tukaangalia mechi ya mwisho ya Simba kabla kumalizia hatua hiyo. Baada ya zile mechi kuisha, tuliona mafungu yanakuja pale. Yale mafungu kwa mtu ambaye ni mgeni ametoka huko nje ya nchi amekuja kuangalia ile michezo, anaweza kaona ni kitu ambacho ni leo kwa sababu hizi timu zimefuzu robo finali. Lakini sisi tulioko hapa tunamwambia kwamba haya mafungu yapo sana hapo. Lakini yanatoka wapi? Yanatoka kwa mama. Mama ameamua kwamba awe na mkono wake kwenye kila mchezo hii ya kimataifa, awe na mkono wake kwa sababu ni rais. Mchezaji anapoingia uwanjani anajua rais anasubiri matokeo ya huu mchezo ili atoe zawadi. Kuna namna yule mchezaji anajiona na deni. Imagine rais wa nchi analeta fungu uwanjani, anamtuma afisa wake, peleka hizi hela uwanjani. Timu ikishinda hizi hela wazichukue, alafu zile hela zinarudi, timu haijashinda. Unaweza ukaona namna ambavyo wale wachezaji wanatoka pale, si tu kwamba wamepoteza mchezo, lakini wanaona walivyomwangusha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. So mchango huu unaweza ukauchukulia kama vile kwa sababu unatoka baada ya mchezo lile fungu, unaweza usielewe, lakini kisaikolojia, mimi ni mwalimu, kisaikolojia mwalimu anapofundisha mbinu kwa ajili ya kujiandaa na mchezo husika, baada ya kumaliza pale yeye hana kingine cha kufanya. Hizo mbinu ili zitekelezeke vizuri zinahitaji akili ya mchezaji. Ndio maana mwalimu kuna wakati anaweza kakaa kwenye benchi pale hata dakika 40 hajainuka na mpira unaendelea, si ndio? Na akiinuka akakumbusha tu kitu akarudi kuketi. Kinachofanya kazi pale ni akili ya mchezaji, na akili ya mchezaji, akili ya mtu yote inabebwa kwa kiwango kikubwa na saikolojia. Sasa hili nililotoka kulizungumza ni jambo la kisaikolojia ambalo rais wetu amekuwa akiliingiza kwa wachezaji wetu, na wachezaji wanaingia pale wanafight, wanajua wanafight kwa ajili ya rais wao, wanafight kwa ajili ya nchi yao, wanafight kwa ajili ya klabu yao. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, aendelee kuweka huo mzigo. Tunaamini fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu, Leg 1 inapigwa Benjamin Mkapa, Young Africans Sports Club mwenyeji. Leg 2 inapigwa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club mwenyeji.
Tayari umezungumza na nilikuwa nataka kulisikia kwamba kuna namna ambavyo sasa tunaye mwanasaikolojia wa nchi kwenye michezo moja kwa moja ni Tanzania One, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Sahihi kabisa.
Na juzi wakati tuna kwenye mechi ya juzi ya Simba akimaliza tulipata nafasi kuzungumza na CEO wa bodi ya ligi mzee wetu Kasongo, naye akasema wakati tuna schedule tunatengeneza Ratiba msimu huu tuliacha space kabisa ya mashindano mpaka fainali, tukiwa tunatazama ubora wa vilabu vyetu vyote vinne vile ambavyo vilikuwa vinakwenda, tulikuwa tunaona tunaweza kupeleka timu mbili au moja fainali. Kwa hiyo uliacha kabisa hiyo alama, na umekazia hapa kwamba unategemea kuona League 1 inapigwa mnyama Simba, League 2 wananchi pale Dar es Salaam. Nataka uniambie sasa, wewe ni kocha, umezungumza vizuri. Tunakwenda robo finali, mbele yetu wanatajwa magiant hapo, sijatajwa Mamelodi, sijatajwa hapo Petro de Angola, anatajwa National Al Ahly, anatajwa ASEC Mimosas. Sasa kwa tazama makadirio ya washindani wa daraja hilo, Simba na Yanga unawaona kwenye nafasi gani?
Timu zote zilizoingia robo finali ni Giants. Ila sisi sio Giants wa kihistoria kwenye hii michuano. Hao uliowataja ni Giants wa kihistoria kwa sababu tayari walishathibitisha ubora wao huko nyuma, si ndio? Sasa sisi tumeingia hapa kama Giants. Huwezi kuingia robo finali kama sio Giants. Hii ligi imeanzia mbali sana. Kwa hiyo hakuna cha kukihofia sana. Sema unapocheza na mtu ambaye ana uzoefu na hizo hatua unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo aje Al Ahly, aje Mamelodi, aje Petro Atletico, kikubwa ambacho klabu zetu zinatakiwa kufanya ni kujua labda tunacheza na Mamelodi ambaye amevuka hii hatua mara nyingi, ameshawahi kutoa ubingwa wa hii michuano ambayo sisi hatujawahi kutoa, si ndio? Sasa unapocheza na mpinzani wa aina hiyo, maana yake ni wazi ni lazima hata kama kwa kipindi hicho nyie uwezo wenu wa kiufundi ndani ya uwanja unalingana, lazima uheshimu kwamba huyo mpinzani ana kitu cha ziada ambacho ni kuzoea kuvuka hiyo hatua. Kisaikolojia hiyo inampa nguvu zaidi. Kwa hiyo unavyoenda naye, unaenda naye na hiyo tahadhari. Mimi naamini kabisa kama klabu zetu kwa ubora wa vikosi vyao, kama wataingia kwenye hii hatua na tahadhari kwamba labda ninayekutana naye ana uzoefu na hii hatua, mimi niende nikijua nacheza na mzoefu, nifanye 1 2 3. As tuna makocha bora kabisa kwenye hizo klabu, kila kitu kinawezekana na tutasonga inshallah.